Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna arsalna shayatina, kwamba sisi tunawapeleka mashaitani, kwa maana ya sallatnahum, kwamba sisi tunawapeleka mashaitani alal kafirina, kwa watu wenye kumkanusha Mungu. Tafsiri hiyo yaelezwa hivyo kwamba alam tara, je, hujaona we Muhammad hilo? Tafsiri ya pili ulama wanatuambia tuseme alam tara, hivi hujajua? Bado tu hujafahamu. Alam tara, hivi hujajua? Anna arsalna shayatina, kwamba sisi tunawapeleka mashaitani, kwa maana kwamba sallatnahum, tunawapa nguvu kuingia kwa watu, lakini alal kafirin, kwa wanaomkanusha Mungu. Tafsiri ya tatu, alam tara, shangazwa ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam tara, shangazwa na tukio hili la ajabu kwamba anna arsalna shayatin, andika hizo kwamba sisi twawapeleka mashaitani ala alkafirina, kwa makafiri. Shaitani anapelekwa kwa anayemkanusha Mungu. Vipi? Kwanza katika sura nyingine, katika suratu Zukhruf aya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'shu an dhikri rahman, yeyote mwenye kupinga utajo wa Mungu, yeyote. Aya hii yaungana na suratu Zukhruf aya 30. Waman ya'shu, na yeyote mwenye kupinga, kukanusha, kupuuza, an dhikri rahman, akapuuza utajo wa Mungu, nuqayyidh lahu shaytanan, nuqayyidh lahu shaytana. Anachokifanya Mungu, mtu yule anampelekea shaitani, fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio rafiki yake. Yaani ukikataa swala, ukikataa mambo ya Mungu, ukiwa na mambo haya ya kuasi mambo ya Mungu, Mungu asema nuqayyidh lahu shaytana. Mungu anachofanya anakuletea shaitani. Shaitani huyo fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio rafiki yake. Yaani anakuwa na shaitani, shaitani huyo ndio rafiki. Sasa katika mashaitani wako namna nyingi, lakini tunataja koo kubwa tano. Hizi zingine ni zimezalikana zalikana tu. Koo hizi zingine zimezalikana zalikana, lakini kuna koo tano kubwa. Kwanza tuna koo ya kwanza tunaita Iblis, kwa maana Iblisu shayatin. Koo hii maanake ni yale mashaitani hasa ambayo ni katika waliotokana na mwenyewe yule, ambapo tutakuja kumweleza mke wake Ibilisi na ilikuwaje ikawaje. Lakini hawa tunaeleza kwa ujumla leo kwamba ni wale ambao ni mashaitani wanaotokana na hali, wanasema hum aslu shayatin wa abuhum, kwamba wa abauhum, hao ndio maasli ya mashaitani na mababa zao. Hayo ukoo huo upo. Pili, tuna mashaitani wanaitwa almarada. Almarada ni ashayatin almutamarridun, ni mashaitani yenye nguvu, yenye kibri, na wanapambanuka na wenzao, wanatofautiana na wenzao hawa bishiddati linadi walfasadi, ni mashaitani yaliyokuwa na wakaidi wa hali ya juu sana na ni maharibifu kwa kiwango kikubwa sana. Mashaitani hao yana nguvu na yana kiburi kupita maelezo. Hivyo mtu yeyote asikurupuke kumuona mtu shaitani kamvaa. Ni sharti jambo la kwanza kuliko jambo lolote, kwanza ukifika pale weka adhana ili kumlegeza yule shaitani, adhini katika sikio lake la kushoto.
Na mtu anaweza akaanguka kwa mambo mawili, akapoteza fahamu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, pressure, ana matatizo ya kiafya. Jambo la pili, mtu anaweza akaanguka kupitia shaitani, akaangushwa na shaitani. Ukitaka kumjua aliyeanguka huyu mtu ni kupitia presha au maradhi mengine au shaitani, ni adhana. Mwadhimie Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiadhini basi kama ni lenyewe utaona anapapatika, utamuona yule mtu anapapatika. Ukiona anapapatika, shaitani huyo tayari. Usikurupuke kusema ngoja nimtoe, mpaka utafute na aliye na utaalamu ule. Ngoja sio Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kuna mashaitani wengine ni hatari sana. Shaitani yule anaweza akakuua wewe na yule mtu mwenyewe. Wewe unaweza kufa na yule mtu mwenyewe akafa. Ni ulimwengu mwingine. Hawa usiseme labda wana dunia nyingine, ni ulimwengu wao wa kuonekana kwao. Wao wanatuona sisi kama inavyosema Qur'ani, lakini sisi hatuwaoni wao. Hiyo ndio hatari kubwa sana. Hawa wanaitwa maradatu shayatin. Kwa hiyo usiende haraka haraka, tulizana kwanza. Jamani, tumeelewana? Wana utaratibu huo. Kwa hiyo hapo sasa italazimika kama kulivyo na wataalamu kule hospitali wa tumbo, wa macho, wa mifupa, au sivyo? Wataalamu hao wapo wa mifupa. Kama mtu anauma macho, utampeleka kwa madaktari wa nini? Wa macho. Mtu akiwa anauma mifupa, utapeleka kwa daktari wa nini? Sasa mtu wa daktari wa macho ukimpelekea mifupa au tumbo na hajasomea, huwezi kumwambia wewe si daktari wewe. Hapana. Si kila shekhe anajua habari za mashaitani na kumtoa shetani. Wako wanaojua na wako wasiojua. Sasa wewe unayesoma au unayesikiliza darasa unayesoma hapa, basi una wajibu wa kujua viumbe hivi viko vipi. Ni viumbe vinavyobadilika kwa namna yoyote. Aweza akabadilika akawa upepo, akawa mnyama, akawa hiki, akawa hiki, akawa hiki. Sasa hawa maradatu shayatini ni anwa'u shayatini quwwa wa tamarruda, wana nguvu na wana kiburi na wanatofautiana na mashaitani wengine wote. Bishiddatil inadi, ukaidi ni mkubwa sana na uharibifu ni mkubwa sana. Tuko ndugu zangu? Wako hao. Sasa hawa wana tabia moja. Moja katika tabia zao kubwa na tabia baadhi zingine walizonazo, hawa wanajulikana kwa uwezo, lakini ala taskhiri aljinni al-adhaf, wana tabia ya kuwadhalilisha majini wenzao, wale majini dhaifu dhaifu. Kwa sababu kama mnavyoona binadamu wapo na nguvu na wengine dhaifu dhaifu, na majini wako hivyo hivyo. Mara na tushayatini wakikutana na majini wale wenzao dhaifu dhaifu, wanaopatisha tabu sana, wapigisha magoti, wanaofanyaje, wanaotesa, wanaofanya nini. Saa zingine linaweza likakaa tu lenyewe ni libosi hivi, kisha likawa linaagiza mwenzake tu, wewe fanya hivi, fanya hivi, hivi, hivi. Yana kiburi kupita maelezo. Linavyoamua ndivyo linavyoamua. Lakini huyu ndiye aliye na tabia wa ilhaqi al-adha bil bashar, kuleta matatizo kwa binadamu. Huyu unaamka mtu mzima kabisa, hana shida. Mtu anapooza miguu, anapooza mwili, anapooza mikono, anapooza mwili wote. Ni hawa hawa. Bwana, sasa alikuwa mzima kabisa huyu jamaa, sasa alikuwa ni hivi. Ni mpaka wale wanaojua, sio kila mtu anaweza. Watu wamesoma nahau, wamesoma sarfa, wamesoma usuli, wamesoma mantiki, wamesoma tafsiri za Qur'ani, wamesoma vitu gani, lakini sio utaalamu wa kutoa hao. Sisi tumeelewana hivyo?
Sasa ukimwona tu shekhe na shekhe naye kwa sababu na ndo kaitwa na huenda kuna bahasha siku hiyo, basi anakwenda pale bismillahir rahmanir rahim. Kuna kijana mmoja alikwenda Dar es Salaam, niliwahi kueleza darasani hapa. Alikwenda Dar es Salaam namfahamu, haina haja kumtaja jina. Akaitwa, bwana, kuna mama mmoja hapa ana matatizo, itabidi aje umsomee Qur'ani bwana. Basi jamaa kigumosi, na siku hiyo ilikuwa labda hela ya dagaa alikuwa hana, basi akafika pale pale. Alikuwa na wanafunzi. Alipofika na wanafunzi pale, basi zungukeni, zungukeni, zungukeni. Haya, wewe utasoma Bakara ngapi? Wewe utasoma Anaami ngapi? Wewe utasoma nini ngapi? Wewe utasoma nini ngapi? Sawa, kusoma Qur'ani ya kukatazwa, lakini kuna namna zake, sivyo? Wewe nini? Basi na yeye akakaa pale. Sasa aliniona kwa sababu ananijua na kwa sababu alipita hapa darasani pia. Aliniona mimi ni watu ukisema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadi al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Hizi ni dua za kuombea nini, sio za kutoa majini. Dua ya nini utaratibu. Sasa alikwenda pale, basi anaye akasema akae nizungukeni hapa. Naye jamaa Fatiha. Basi kukaanzwa kisomo. Basi aliinuka yule sheitani akamkwiba nini habari hapa koa yule wale wenzake walivyoona habari ni hivyo, shekhe mwenyewe master amekamatwa, au sivyo? Wewe utafanya nini hapo? Ni kijana namjua vizuri alhamdulillah. Alipita hapa kidogo kama miaka miwili moja hivi, basi tumeelewana vizuri. Yeye mwenyewe akinieleza habari hizo, basi hali hiyo kakabwa kabari hapo. Mwanamke tena alikuwa ni mwanamke, katoa macho kamshika namna hii, kuachiwa namna hii alikimbia huyo bwana anakohoa huyo namna hiyo. Sasa hawa ni wanaitwa maradatu shayatin, na mashaitani ni wengi kuliko binadamu. Ya maashara aljinni qad istakthartum minal, ni wengi kwa sababu mashaitani wanazaana kama nilivyotaja siku moja, watoto mpaka 12 na wanaishi umri mrefu, miaka alfu, alfu na mingapi huko na nini namna hiyo, kama inavyosema vitabu vya elimu. Kijana wa kijini anaoa akifikisha takriban miaka 200, 250 au 150 ndio anaoa. Kwa hiyo hali sasa kujitatua au kujinasua na hali hii ni hivi, ni kila siku wewe kusoma Qur'an na auradi tulizowekewa na mashehe zetu. Kuna wanaosoma auradi hizi, kuna wengine wanasoma wadhifa, wengine si nini, wengine namna hiyo. Auradi hizi zilizowekwa hizi au Qur'an, kila siku kusoma nini? Qur'an. Lakini jitahidi kila wakati kuwa na udhu, sio? Udhu ukikutoka fanya kama vile nguo imekuvuka. Udhu ukikutoka fanya kama ni nguo imekuvuka, rudishia haraka. Ukiona unataka kwenda uwani kwa haja ndogo au haja kubwa, basi wakati ule wa kwenda chooni weka ni wakati wa kupata udhu. Unapokwenda chooni pata udhu. Jamani, tumeelewana hivyo? Pata udhu, kwa sababu kuna viumbe vinatuchunga sisi, vinatuona, lakini sisi hatufanyi nini? Hatuvioni. Tatu, kuna mashaitani yanaitwa al-ifaritu. Yanaitwaje? Hawa ni namba tatu. Hawa ifariti hawatii mguu kwa marada. Kwa hawa tuliotaja almarada hawa. Ifaritu wana kibri, lakini hasogezi mguu kwa almarada. Na ifaritu ndio katika wale, ukisoma katika Israi na Miraji, ni katika jamii yao wale aliyomtokezea Nabii Muhammad. Ifritu min aljinni, ndio afaritu, wakiitwa afaritu au ifaritu, wakiitwa hivyo.
Hawa wanajulikana kwa nguvu na ni katika aina za mashaitani. Wana uwezo wa kubeba vitu vizito na wanaweza wakafanyia mambo ya kushangaza. Hawa walikuwa sana, wanakuwa kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Nakumbuka hata alipoagiza kwamba kile kiti cha Balkisi kikaletwe, alisimama mmoja katika majini akasema mimi nitakileta kabla hujasimama hapo. Lakini mmoja katika aliyepewa ilmu, tumeelewana vizuri, katika waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu akasema nitaleta kabla ya kufanya nini, ya kupepesa macho. Ndio hawa afariti. Ifariti anabeba vitu vizito, ifariti anasimamia mambo makubwa, kama vile walivyokuwa wakijenga kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salam, wakijenga yale majumba yao makubwa yale, nini yale vile mahariba au sivyo, watamathila wajifani au sivyo, hao ndio afariti. Na nne ni alquranau. Mambo muhimu sana haya, alquranau, hao ni mashaitani nao ni namba 4. Hawasogezi mguu kwa ifriti, hawasogei mguu kwa marada, wala kwa hiyo kizazi cha ibilisi hicho cha mwanzo hawasogezi. Hawa alquranau hawa ndio hawa sasa wamewakilishwa kwa binadamu katika maisha yake. Yaani hawa ndio wanasumbua kwa binadamu katika maisha hawa ya kila siku tunaozunguka. Mfano hawa, Nabii Muhammad aliwaambia sahaba zake siku moja, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinn, hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa kila mmoja amewakilishiwa yeye karinuhu, mwenzake wa kuwa naye, min aljinni, katika jini. Kila mmoja ana mwenzake katika jini. Kwa sababu ukamwambia hata wewe, sababu umesema in minkum min ahad, manake maswahaba waliishi vizuri na kama hivi na mtume hivi, hata wewe bwana. Akasema ndio, hata mimi, isipokuwa mimi Mungu amenisaidia kwangu amesilimu. Naeleza vizuri. Hata mimi ndio yupo, lakini mimi Mungu kanisaidia kwangu amefanyaje? Amesilimu. Lakini wote watu wote hao, kila mtu anakajamaa kake, au sivyo hivi. Sasa huyu Alqurana huyu katika jamii hii, unapokuwa umemtaja Mungu, anafanyaje? Anakuacha. Ukiwa hujamtaja Mungu ndio anafanyaje? Naam, ndio anafanyaje? Anaingia. Na huyu ndio katika jamii sasa wale ambao wako chooni. Ukiingia chooni naambia bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Ndio hao. Usiposema bismillah pale wakati wa kuingia unao. Tena wanakuzunguka kabisa wakati ukifanya haja. Kunao. Usiposema bismillah wakati wa kula unao. Ndio hawa alquranao. Unaona hivyo? Usiposema bismillah wakati wa kula unao. Usiposema bismillah, huyu alqurana na wenzake huyu, basi huyu ndio anakuwa sasa yupo hivi hivi. Unaweza ukakaa hapa darasani hapa, basi sasa bwana Ramadhani ikiingia wanafungwa wawe zinabaki ni nafsi, au sivyo? Nafsi ndio zinafanya nini? Ndio zinasumbua. Sasa kwa nini Ramadhani ikimalizika haya hayafanyiki haya? Hebu Ramadhani ikimalizika alafu tuambie jamani, saa 7 tutakuwa na darasa kama hili, tutakuja saa 7 jamani. Utaona mmoja anaingilia huku, mwingine anatoka huku, mwingine anatoka hivi. Maanake vile vijamaa kila mtu kanapenda pale, wewe bwana, time ya chakula hii, achana na habari hizo. Haya basi utafutwe basi muda mnauona huu muda. Mwaka jana tulisema baada la asri hivi. Wengine baada au sivyo? Subutu baada la asri utakuta watu wengi wapo katika majukumu mengine, wengine wanabadilishana mawazo maeneo mengine, wengine huku. Ukisema uweke unabaki na wale wale watoto ambao siku zote wako bwenini. Asemeni kama mtu utampata baada la asri, au mzee Mrido unaweza baada la asri ukawekwa.
Hamna shekhe, huko huko kwenye majukumu yako. Ndio hawa kina Al-Qurana sasa wanakuja. Jamani, wekeni darasa la wazee, darasa sijui la nini, sijui fanyeni. Watu inshallah inshallah inshallah. Subutu. Qurana yuko. Sasa ukiwa unapenda kusoma Qur'ani kila wakati, ukiwa unapenda kuwa na udhu kila wakati, hapana, utaona unabadilika, unabadilika, unabadilika. Ndio Mungu akasema wa mayashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Shaitani huyo ni katika koo ipi? Ndio hiyo, katika ukoo huo. Huyu marada yeye akija anakuja kukuvunja vunja tu. Marada anapokuijia akakufikia una salama. Lakini huyu Qurana au mzima kabisa, unakula ugali vizuri, lakini usiposema bismillah unakula wote. Unaona bwana, ni uko vizuri na unabeua na yeye anabeua, au sivyo hivyo? Mambo yanakwenda, hamna shida. Na mwisho ni almaususuna, mashaitani hao, au wanaitwa jina lingine khunnas. Almaususuna au jina lingine huitwa khunnas. Aina ya tano, koo tano za kishaitani, koo tano hizo. Hawa ni wale ambao ni alwaswasa fi suduri nas, wakishirikiana na hawa Qurana. Hawa ndio wale wanaotia wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa mfano ukikaa mahala hapa sitaki kuendelea na hiyo, au sivyo? Kwa mfano mtu ukiingia msikitini kama ni wakati wa swala, wallahi ukiana subhanallah, au sivyo? Unaona mtu anatafuta mahala pa kuchomokea, au sivyo? Subhanallah. Na sasa hivi waswasa huyu maususuna katika hawa alkhunnasi hawa, imefikia mambo ya dini kutotimizwa inavyotakikana. Zile subhanallahi hazikamiliki 33, alhamdulillah hazikamiliki 33, Allahu akbar hazikamiliki 33. Kama unabisha, nenda msikiti wowote, imamu akisema subhanallah, anza kuhesabu kwa umakini, subhanallah, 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 subhanallah. Wewe ukifika ya 10 utasikia kula alhamdulillah, au sivyo? Ni watu wanakwenda tu subhanallah, subhanallah, hivi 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 hivi, au kama nasema sivyo, sema sivyo ninavyosema. Au unasemaje? Ukienda alhamdulillah hujahesabu kwa umakini, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Hizi tasbihi mwanzo zilipokuwa watu wanafundishwa walikuwa wakileta kwa sauti. Ukisoma katika Bukhari, mwanzo walikuwa wakileta watu kwa nini? Kwa sauti, ili watu wazielewe vizuri. Mwanzo ilikuwa watu wakimaliza assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, imemalizwa swala, basi kilichokuwa kinafuatia baada ya zile Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, labda basi sasa leteni watu msikiti mzima subhanallah, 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 subhanallah mpaka 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mpaka 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mpaka 33. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona sasa watu wamefahamu, ikawa sasa watu wanafanya nini? Wanaleta, au sivyo? Lakini sasa katika uletaji ndio huo sasa, hazikamiliki kwa sababu ya shaitani huyu, jamii hii ya kishaitani wanaoitwa almaususuna au alkhunnasi, na hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amesema kule, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas, ndio hao. Hawa ndio wanaofanya mambo kama haya.